Wametusaidia kuwa hivi tulivyo ni kwa sababu ya hawa. Wametufundisha nidhamu nzuri. Yaani mtoto kama ulikuwa unaenda shuleni, kama umeshindikana nyumbani, lazima shuleni utanyoka. Kipindi chao kilikuwa ni kizuri sana, sio kama hichi kipindi cha wakati huu. Hawa wanafunzi wanayosoma Marekani, yaani mwanafunzi anasoma anavyotaka, mwanafunzi anatukana mwalimu. Masomo haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunasoma sisi, wakikusikia unatukana mwalimu utapigwa na walimu wote. Yaani walimu wote wa shule watakukusanyikia wewe, na siku nyingine hautarudia. Hautarudiaga hata siku moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nakumbuka nilikuwa darasa la 6, kuna kijana mmoja hivi alikuwa mtundu mtundu sana kwenye darasa letu. Sasa akafanya kosa darasani, mwalimu akataka kumwadhibu. Ile wakati wa purukushani akajikuta amempiga mwalimu ngumi, mwalimu Kisale Muunga Chisi, akapasuka hapa. Ilikuwa ni kosa kwa yule bwana. Yaani walimu waliposikia ile taarifa walijikusanya, wakaja wakamchukua, walimu wenyewe wakamchukua wakampeleka ofisini. Alichokutana nacho huku ilikuwa ni siri yake, na hatukumuonaga tena shuleni toka siku hiyo, ikawa ndo mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mpaka sasa nakumbuka niliendaga Kongo mwaka 2012, nilimkuta ovyo sana, mlevi, mvuta bangi, ndo maisha yake. Basi tuna somo letu ambalo tunataka kwenda kulimalizia malizia. Nafikiri tutajitahidi tumalize wiki inayokuja ili tuendelee na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunafundisha imani, kanuni za imani kwenye kanisa la Nazareth. Na wiki iliyopita niliongea habari za utakaso, nikasema utakaso ni kazi ya neema ya Mungu ambayo anaifanya katika maisha yetu. Na sisi tunatakaswa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi hiyo ni kazi ambayo inaendelea kwenye maisha yetu. Tumetakaswa tulipokombolewa, lakini bado tunaendelea kutakaswa siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikaongea habari za kanisa, nini tunaamini juu ya kanisa. Nikasema sisi tunaamini kwamba kanisa ni watu wa Mungu walioitwa, walioitikia mwito na kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wametoa maisha yao kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna kitu ambacho hilo ndilo tunaloamini kuwa ndio kanisa. Lakini kuna kitu nataka nikiongee kidogo hapa kuhusu kanisa la Nazareth, taratibu za kanisa la Nazareth au dhehebu la Nazareth, kwa sababu kanisa ni moja. Haya majina ni majina ya madhehebu. Kwa taratibu kwenye dhehebu la Nazareth, Nazareth wanakubali kwamba Mkristo ni yule mtu aliyekiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wewe ni Mkristo. Lakini ili wewe uitwe Mnazareth, ili sasa uitwe Mnazareth, kuna mambo ambayo wao wanahusika nayo. Kwanza wanaangalia tabia yako ya utakatifu. Alafu pili, uwe umechukua membership ya dhehebu la Nazareth. Hapo ndio wanakuhesabu kuwa wewe ni sisemi Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajua wewe ni Mkristo, umeokoka, umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kama haujachukua membership ya kanisa la Nazareth, wewe sio Mnazareti.
Tunaweza tukasali na wewe hapa miaka 10, miaka 50, lakini kama hauna membership, ili nataka niliweke wazi sana ili watu walielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mambo kama haya ndiyo mambo huwa watu wanaendaga wanatukana makanisa au madhehebu huko nje. Kila dhehebu lina taratibu zake. Kuna madhehebu ambayo ukiingia tu wanakuhesabu moja kwa moja umekuwa mshiriki, umekuwa Mkristo wao. Ile ukiingia tu akikuona mara ya kwanza ya pili anasema mwingine wetu huyu, sawa. Lakini kwa Wanazareni sisi tunakuita wewe ni mshirika rafiki. Wewe ni rafiki yetu. Haujawa Mnazareni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ukipata shida, tukisema tuje kwenye shida yako, hatuji kama Wanazareni, tunakuja kama marafiki. Sio kama tunaelewana vizuri.
Ndio.
Hata ukitenda dhambi, hatukuhukumu sisi kama Wanazareni, kwa sababu hatukujui kama Mnazareni. Tunamjua, tunayeshughulika naye ni yule ambaye tukiangalia kwenye kitabu chetu cha wanamemba wa kanisa tunakuta jina lake pale. Akitenda dhambi tunashughulika naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usione mtu anakuja kuingia hapa, anakuja umeshamuona miezi miwili mitatu, anafanya mambo yake huko, ukaanza kwenda unatukana kanisa la Nazareni. Iba Nazareni bale. Huyo sio Mnazareni. Ni rafiki yetu tu. Anakujaga kusikia neno la Mungu tena anatoka na bado ana mambo yake huko. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunashughulika na wale ambao tunawajua hawa ni wanamemba wetu kamili. Wako kwenye kile kitabu cha wanamemba, majina yao yameandikwa, wameshachukua membership. Kwa hiyo hao ndio tunaowahesabu wa Nazareni. Nimesema kwamba tunakubali kwamba wewe umeshamkubali Yesu, sijui wapi, sijui wapi huko. Wewe ni Mkristo, Ukristo wako hatuukatai. Lakini ili uitwe Mnazareni lazima uwe na membership. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu tunafundisha imani ya kanisa la Nazareth ili kwamba ufanye hatua ya kuwa mwanamemba rasmi wa dhehebu la Nazareth. Kwa sababu ukipata shida usiende unatutukana bure. Nikiingelengela na hapo bali. Nikiingelengela na hapo bali. Unaingia ingia kweli. Nimesema hata una miaka 50 mpaka na huduma tunaweza tukakupa, lakini wewe sio Mnazareni kama hauna membership. Watu wanaweza wakakukuta hapa madhabahuni unahubiri, unasimamia ibada, unaimbisha, unaimba kwaya, unapiga gwita pale, lakini kama haujachukua membership, mambo mengine yote tunaweza tukafanya kama rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeeleweka?
Ndio baba.
Nataka watu tukae sehemu, kaa sehemu ambayo unaijua. Ishi mahali ambako unapafahamu, panakuwa rahisi sana kupaishi. Si ndio? Ukiishi sehemu ambayo unaielewa vizuri, hata vile vichochoro vya usiku unavijua. Lakini kama unaishi sehemu ambako upajui, utaenda kuingia kwenye mtego. Na baadaye unaanza kulaumu watu eti hawakuniambia. Sisi tunakuwa radhi kuwaambia watu ili watu waelewe, watu wafahamu.
Nini utaratibu tunaoendelea nao? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaeleza habari za ubatizo, nikasema sisi tunaamini ubatizo wa aina mbili, ubatizo wa maji, ubatizo wa kiroho. Ubatizo wa maji, ule ubatizo ambao aliubatiza Yohana. Na katika ubatizo wa maji kuna aina tatu, watu wanabatiza aina tatu hapo. Kuna wale wanabatiza ubatizo wa maji mengi. Kuna wale wanabatiza ubatizo wa kumwagilia maji, wanakumwagilia maji. Kuna wengine wanatumia ubatizo wa kunyunyizia maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi kama kanisa la Nazarene tunaamini kwa ubatizo wa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukitaka kukubatiza tunakupeleka tukuingize kabisa, tukuchomje kwenye maji. Lakini Wanazarene wanakubali kwamba kwenye mazingira fulani, kwamba imetokea wewe ni mwinjilisti umetumwa mahali ambako hakuna maji, hakuna ziwa, hakuna mto, hakuna uwezo wa kupata hata chombo kikubwa cha kuweka maji. Una chupa la maji mkononi, umekutana na mtu, umemtwanga Injili, amemkubali Yesu, akadai abatizwe. Unafanyaje? Unamwacha? Batiza yale maji ulionayo kwenye chupa, mbatize. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakubaliana kwenye mazingira magumu kama hayo, fanya hicho. Lakini kama kuna maji, mpeleke kwenye maji, umdumbukize ili atimize haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile tunakubali kuwabatiza watoto. Tunakubali kuwabatiza watoto ili mradi wazazi wake kama ni Wakristo wakiomba ubatizo kwa ajili ya mtoto wao, tunambatiza yule mtoto kwa idhini ya wale wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Matendo wa Mitume ile sura ya 16 mstari wa 33 utaona, utasoma nyumbani. Paulo alikuwa amefungwa, ametoka gerezani akaenda kwenye nyumba ya mtu mmoja, na huo huo usiku Biblia inasema kwamba akabatiza familia nzima. Kwa hiyo wakiwemo na watoto walibatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama sisi tunachokubali ni kwamba kama wazazi, kwa imani ya wazazi wanasema kwamba sisi huyu mwanetu tunataka abatizwe na tunakubali kumlea katika imani hii ya Kikristo, tunambatiza. Lakini ubatizo wetu ni wa mtu mzima, mtu ambaye anajua mema na mabaya, huyo ndiye tunayembatiza. Lakini kama ikitokea hilo kwa ajili ya wazazi tunafanya hivyo. Twende pointi ya 13, meza ya Bwana. Nini tunaamini kuhusu meza ya Bwana? Ushirika wa meza ya Bwana. Anasema kwamba tunaamini kwamba meza ya Bwana ni chakula cha ushirika. Na hiki kilianzishwa na Bwana Yesu mwenyewe. Ndiye alianzisha meza ya Bwana. Alipokusanya wanafunzi akawapa mkate, akawapa na divai. Na vile vitu alivyowapa vilikuwa vinaashiria mambo yatakayotokea baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, mkate huu ni mfano wa mwili wangu na divai hii ni mfano wa damu yangu. Kwa hiyo alikuwa kwenye maandalizi ya kazi fulani ambayo itakuja baadaye. Kwa hiyo kutimiza au kushiriki meza ya Bwana Tunakuwa tunatimiza mambo yafuatayo. Kwanza, tunatimiza ule ushirika wa maisha ya Yesu Kristo. Pili, tunatimiza ushirika katika mateso yake. Tatu, tunatimiza ushirika ndani ya kifo. Vile vile tunatimiza jambo lingine ni kufufuka kwake. Tunaamini katika ufufuo wake. Alafu tatu, tunaamini kwamba ile sakramenti ya meza ya Bwana tunafanya ushirika wa imani kwamba Bwana Yesu atakuja kwa mara ya pili kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndio maana tunatimiza au tunashiriki meza ya Bwana. Nataka niende haraka kwa sababu hili somo nataka tulimalize wiki inayokuja. Kwa hiyo ukisoma ile Mathayo 26, sura ya 26 mstari wa 26 mpaka 29 utasoma nyumbani. Na Marko sura ya 14 mstari wa 22 hadi 25. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 aya ya 14 hadi 21. Na ule Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya ya 23 hadi 32. Hizo zote utasoma nyumbani ili kwamba uweze kuona mambo mengi hapo. Tuone pointi ya 14. Pointi ya 14, nini tunaamini juu ya uponyaji wa kimungu au uponyaji wa kimiujiza? Tunaamini kwamba Mkristo aliyeokoka ana uwezo wa kuomba, wa kumwombea mgonjwa, kumwombea mwenye pepo, kuombea hata mtu aliyekufa na akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja atufungulie, atusomee kwa haraka atakayepata Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Injili ya Mathayo sura ya 10
Tunasoma Mathayo sura ya 10 mstari 7 hadi 8, maandiko yanasema, na katika kwenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
wa 7 hadi ule wa 8.
Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mupate bure, toeni bure. Amen.
Amen. Anasema kwamba akawatuma wanafunzi wake, lakini akawapa amri kwamba huko mtakakokwenda mtakutana na wagonjwa, ponyeni. Kwa lugha ya Kifaransa, ukisoma Kifaransa hiyo sehemu ndo wanaisema vizuri, wanatumia imperative. Guérissez les malades. Ponyeni, yani ni amri. Wamepewa amri ya kuponya. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Mkristo aliyeokoka, aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aliyejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kuomba na wagonjwa wakapona. Ana uwezo wa kuomba na mapepo yakaondoka. Ana uwezo wa kuomba na wafu wakafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pili, tunaamini magonjwa yanapona katika matibabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini kuna magonjwa mengine yanapona kwa matibabu, kwa njia ya matibabu. Unasikia kichwa, unaenda unamwona dokta anakupa dawa. Tunaamini katika hilo. Lakini hatuamini kwa Mkristo wa kwetu Aliyemkubali Yesu kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwenda kupigwa machale, kwenda kwa wapandisha pepo. Vua viatu, vua viatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu mmoja atusomee kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ile ya 19 mstari wa 29. Aturuhusu Wakristo wetu kupigwa chale. Aturuhusu Wakristo wetu kuweka alama za tatuu kwenye miili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haturuhusu, sio sisi, ni Biblia ndio inakataa. Ni Mungu mwenyewe ndio amekataa. Mtu mmoja atusomee hilo andiko. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 28.
19 Mambo ya Walawi 28.
19:28. Nenda haraka mchungaji.
28, maandiko yanasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu.
Msichanje chale yoyote yoyote katika miili yenu kwa ajili ya wafu. Unaenda kwa mganga wa kienyeji anakuambia lani ochanje bono boembe kwanza. Usichanje chale yoyote. Najua kuna watu walipelekwa wakiwa watoto, wamepelekwa huko na wazazi wao, wamechanjwa machale na nini. Unajua zile chale, kwanza kuna ushirika wa zile chale na damu yako, kwa sababu kinachotafutwa pale ni damu. Sasa hujui yule mganga anaingiza nini kwenye damu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kila agano linafanywa na damu. Sasa hebu fikiria kama amekuchanja chale 20, ameingiza nini humu kwenye hiyo damu yako? Ndio maana wakati mwingine unakuta kuna familia zina shida kuanzia mababu. Wamezaliwa akina baba ni matatizo ni yale yale mpaka wajukuu, mpaka vijukuu, matatizo ni yale yale. Kuna maagano yalifanyika hapa. Endelea, maliza andiko.
Anamalizia kusema wala msiandike alama miilini mwenu.
Wala usiweke alama yoyote, tatu, tatu, tatu.
Mimi ndimi Bwana. Anayemalizia hivyo hivyo.
Mimi ndimi Bwana nimesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mimi, si mimi ninasema, ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikuambie, kama ungekuwa msomaji mzuri wa Biblia, mambo mengine mengi ambayo unayaonaona yanafanyika duniani usingekuwa haraka haraka kujiingiza ndani yake. Ni kwa sababu sio wasomaji wa Biblia ndio maana mnaenda mnaigaiga mambo ya ajabu ajabu. Zile tatu mnazoziona watu wanachapa, anachapa simba, anachapa sijui nini, anachapa sura ya mwanamke, anachapa sijui nini. Zile tatu, kila tatu ina maana yake na hamjui ni wapi ilikotokea. Chimbuko cha tatu ni kuzimu. Ndiyo chimbuko chake. Ni alama ambazo watu wa kuzimu wanatakiwa kuzibeba ili kuwakilisha miungu yao. Sasa wewe ukimwona msanii ameweka simba hapa na wewe unataka uweke simba hapa.
Hujui kuna ushirika gani kati yake na ile simba na ile alama ya simba aliyoichora mwilini mwake. Hujui. Unamuona ameweka tu na wewe unataka uweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuona msanii anasuka na wewe unataka uende usuke. Mwanaume na wewe unataka usuke. Yule msanii hujui labda ana mikataba kwamba yeye akienda huko yeye huwa anaolewa. Sasa na wewe unaona msanii anasuka na wewe unataka uje usuke nywele. Yale mapepo ya yule msanii lazima yatakuingia. Ndio hawa ambao unawaona ni mwanaume lakini anaolewa. Mtu, hebu fikiria mtu mzima hivi anaweza kuolewa na mwanamume mwenzake. Kuna mapepo yanasukumwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mambo mengine kama tungekuwa wasomaji wa Biblia tusingekuwa tunayafanya. Ungekuwa una ndiyo yale yaliyosema kwenye kitabu cha Ufunuo yanaanza kutimia. Bwana Yesu atusaidie sana. Unamwona mchezaji wa mpira. Kuna siku nilikuwa nafuatilia maisha ya mchezaji mmoja na nasahau jina lake tena hapa. Ni mchezaji wa Nigeria, alivuma sana miaka ya zamani. Sasa hivi ni kichaa. Alicheza mpira mzuri kwenye miaka ya 90 huko. Alicheza mpira, nasahau jina lake, nitalikumbuka tu. Wanarusha maisha yake alipokuwa bado anavuma na mpira, anacheza mpira, alikuwa na pesa, majumba mazuri, magari mazuri. Lakini kumbe na yule bwana yeye alikuwa hanyoi nywele. Alikuwa anaacha kabisa mfuke wa nywele hivi, hawezi kukutana nywele. Kilichokuwa kinamfanya vile, alikuwa na mikataba na mizimu kwamba kichanuo kisipite kichwani kwake. Sasa siku moja yule bwana akapendana na msichana mmoja. Sasa yule msichana siku moja akambembeleza, amelala kwenye mapaja yake, akachukua kichanuo. Akasema, sasa huyu my boyfriend, how is this? Akaanza kuchanua. Amelala. Bwana amekuja kuinuka hivi, amekuta nywele zimechanuliwa. Siku hiyo hiyo maisha yakaanza kubadilika. Ile mizimu wakaanza kuharibu kitu kimoja kimoja. Nyumba zote zikaondoka, magari yote yakaondoka, mali zote, pesa zote zilizokuwa benki zote. Yaani mtu anajiuliza pesa zilienda wapi? Anaenda kwenye akaunti ya benki, anakuta hakuna kitu. Wanabeba mali yao. Mwisho wake akawa kichaa. Yuko barabarani anatembea na makopo. Sasa wewe kijana wa leo ukimwona yule bwana amevuma sana na manywele marefu huku ambaye hayachanuliwi, unasema haya ndo maisha sasa. Hii ndiyo staili mpya ya vijana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua tunasema haya kwa uchungu kwa sababu tunaona ni mambo ambayo yanatokea na yanawapeleka watu vibaya sana. Hebu fikiria kijana Mkristo anasema ni Mkristo, yeye anataka kuiga maisha ya msanii. Anavyoishi msanii ndo anataka kuishi, lakini anavyoishi mchungaji hataki kuishi. Yeye anajiita Mkristo. Kwa nini usiishi kama Boni Mwaitege? Ananyoa upara. Kwa nini usinyoe upara? Kwa nini usiishi kama Christopher Mwahangila? Hapendezaki kwenye klipu zake. Ukimuona tu hapendezaki. Ananyoa nywele zake vizuri. Natana anapaka mafuta kwenye nywele. Wengine mpaka hata mafuta hawapaki tena. Vijana, vijana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hoye. Vijana hoye.
Vijana tupo? Vijana tupo? Na mimi si mwenzenu, vijana tupo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini msiniige mimi? Kwa hiyo hivi nikinyoa hivi ndo nimezeeka? Au kubaki na nywele ndo kuzeeka kabisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta maisha tunayoyaishi siku hizi yanakuwa hayafanani fanani. Tunafananishwa fananishwa na watu wengine ambao hatuwezi kufanana nao. Huyo mchezaji sasa hivi ni kichaa. Sasa wewe hujui yule mtu alifanya vile kwa sababu gani, lakini ukimwona tu unataka uige yale maisha yake. Hapana, wewe sio yeye. Jiulize tu kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usichanje chale kwa ajili ya mizimu, usiende kwa waganga wa kienyeji, watakuchanja machale, utakuwa umemkosea Mungu. Usiweke tatuu kwenye miili yako, utakuwa umemkosea Mungu. Tuone pointi ya 15, kuja kwa Yesu kwa pili. Tunaamini kwamba Yesu atarudi kwa mara ya pili. Nataka nimalizie. Tunaamini kwamba Yesu atakuja kwa mara ya pili na atakuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walio katika Kristo atakuja kuwachukua. Biblia inasema kwenye kile kitabu utasoma nyumbani, kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 13 mpaka ule wa 14 kwamba wale walio wazima hawatawatangulia wale waliokwisha kulala mauti. Kwa hiyo watafufuliwa kwanza, alafu sisi tulio hai tutabadilishwa ili kwenda kumlaki Bwana hewani. Na tunaamini hilo kwamba sisi siku moja tutakuwa pamoja na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale watakao kuwa pamoja na Bwana ni wale ambao watakuwa wako tayari kumngojea Bwana, sio wale ambao wanaishi kwa kufananishwa fananishwa. Unafananishwa, je, ni Mkristo au ni nani? Watu wanakufananisha fananisha. Ukisoma Mathayo 25:31 hadi 46 utasoma nyumbani. Tuone juu ya ufufuo na hukumu. Nafikiri nitamalizia hilo. Hizo pointi zingine tatu ambazo zimesalia tutakuja kulimaliza wiki ijayo na kutoa membership ile wiki nyingine. Tuone nini tunaamini juu ya ufufuo, hukumu na kiama. Haya mambo matatu sisi tunaamini katika haya. Tunaamini kwamba watu watafufuliwa. Tunaamini kwamba watu, kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu. Na tunaamini kwamba itakuwepo kiama ya siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukumu, ufufuo ni kwa watu wote watakaokuwa wamekufa kwa wakati wote. Kila mtu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba hata bahari itawatapika wale waliowameza. Hata simba, kama mtu ameliwa na simba, simba atamtoa. Kama mtu aliliwa na dubu, dubu atatoa wale aliokula. Ili kila mtu asimame mbele ya kiti cha hukumu, usubiri hukumu yako. Na kwenye kitabu cha Wakorintho Biblia inasema kwamba kuna watu ambao dhambi zao zinakuwa zimetangulia hukumuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine dhambi zinawafuata. Yaani anaenda na mzigo wa dhambi huko hapa mgongoni. Lakini wengine anakuja Inatangulia, imeshapita hukumuni, yeye yuko free, hana shida tena, anasubiri kumlaki Bwana na kuingia kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia sana usiwe kwenye lile kundi la pili ambalo utakuwa unaenda kusimama kwenye kiti cha hukumu na dhambi iko mgongoni na kulemea. Huu ndio wakati wa kutengeneza maisha yako. Ndio wakati wa kujiandaa kwa sababu ya kuja kwa Yesu. Ukiangalia mambo yote yanayotendeka sasa hivi, siku ya Bwana hii karibu, sio mbali tena. Siku ya kuja kwake Bwana imekuwa karibu sana. Kama ungekuwa msomaji mzuri wa Biblia na kutafakari neno la Mungu na majira yaliyopo sasa, ungejua kwamba siku ya Bwana imekaribia. Na Bwana akubariki. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Naona sote tulikuwa kimya kabisa, naamini kuna kitu ambacho kiliingia. Amen. Bwana asifiwe sana. Mbona tunakuwa baridi? Kuna wengine zamani kule nyuma, kuna swali.